Feel
Ninahisi
sorrow.
huzuni.
I can't explain this condition,
Siwezi kuelezea hii hali,
but I felt it yesterday.
lakini nilihisi jana,
It was suddenly I began to, yes, feel.
ilikuwa ghafla.
It's a strange condition.
Nilianza kuhisi hali isiyo ya kawaida,
And I told prophetess,
na nilimwambia prophetess,
and suddenly it has come again.
na ghafla imekuja tena.
It's a big sorrow.
Ni huzuni kubwa.
Please,
Tafadhali, tafadhali
please, let us pray. Let us pray for our country.
tuombe nchi yetu.
Let us pray for our country.
Tuombe nchi yetu.
Yeah. Let us pray for our country.
Tuombe nchi yetu.
Just open your mouth to pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
How you don't know what to pray, but Holy Spirit will guide.
Haujui nini uombe, lakini Roho Mtakatifu atakuwezesha.
This is what I feel to do. Let us pray.
Hichi ndio ninacho feel kufanya.
Because whenever it comes,
Wakati wote inapokuja,
there's a grieving in me. So let us pray. Let us pray.
tuombe.
Let us pray.
Tuombe.
Father, you are merciful. You are gracious.
Baba, wewe ni wa huruma.
You are kind.
Wewe ni mwema.
Father of mercy,
Baba wa huruma.
Father of grace,
Baba wa neema.
have mercy on us.
Tuhurumie.
Have mercy on us.
Turehemu.
Have mercy on our country.
Irehemu nchi yetu.
Have mercy on our government.
Irehemu serikali yetu.
Have mercy on our leaders.
Warehemu viongozi wetu.
Father, we pray,
Baba, tunaomba
let nothing to bring tears, to bring sorrow, grieving
kisiwepo chochote cha kuleta machozi, huzuni, kuugua
to come to us,
kutokea kwetu,
to come to us.
kutokea kwetu.
We pray, may you intervene in every situation.
Tunaomba uingilie kati kila hali.
May you intervene in every situation
Tunaomba uingilie kati kila hali kwa huruma zako na neema yako, kwa sababu neema yako yatosha.
by your mercy, by your grace, because your grace is sufficient. Your grace is sufficient.
Neema yako yatosha.
Your grace is sufficient.
Neema yako yatosha.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord Jesus,
Asante Bwana Yesu kwa rehema zako, kwa neema yako
for your mercy, for your grace, and for your intervention.
na kwa kuingilia kati.
In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God,
Katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba
we pray, amen.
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 So let's say amen.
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 Let's say amen.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Now, na waomba ninyi watu
I ask you people,
msiwe ni watu wa hisia.
do not be people of feelings.
Msiongozwe na hisia.
Do not be led by feelings.
Muongozwe na Roho wa Mungu.
Let you be led by the Spirit of God.
Msiongozwe na hisia.
Do not be led by feelings.
Geukia jirani kuambia usiongozwe na hisia.
Do not be led by feelings.
Usiongozwe na hisia.
Mwambie usiongozwe na hisia.
Do not be led by feelings.
Usiongozwe na hisia.
Mwambie usimpe adui nafasi.
Usimpe adui nafasi.
Do not give the enemy a chance.
Ukiongozwa na hisia,
When you are led by feelings,
Ukiongozwa na hisia,
utampa adui nafasi.
you give the enemy a chance
utampa adui nafasi.
Afu ataleta confusion.
and you will bring confusion.
Alafu ataleta confusion.